Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika wizara yetu, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito wetu. Tulikuwa tuna taarifa ya kuiwasilisha kwa wananchi kuhusu maonyesho ya 21 ya wajasiriamali ya Afrika Mashariki. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uzima na kujalia taifa letu kuwa katika hali ya amani na utulivu. Napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa maonyesho ya wajasiriamali wa Afrika Mashariki ambayo mwaka huu yanatarajiwa kufanyika nchini Tanzania katika jiji la Mwanza. Maonyesho haya yatachukua muda wa siku 10 kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 12 Disemba 2021 na yatafunguliwa katika jiji la Mwanza kwenye viwanja vya Rock City Mall. Na maonyesho haya yametokana na kuanzishwa upya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo huwapa fursa wajasiriamali kukutana na kubadilishana uzoefu na kutangaza bidhaa zao na kutafuta masoko. Lengo la maonyesho haya ni kwa ajili ya kuadhimisha miaka 21 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki sambamba na kuanzishwa maonyesho ya Jua Kali Nguvu Kazi ya Afrika Mashariki. Ndugu wananchi na wajasiriamali, maonyesho haya yatazishirikisha nchi 6 za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Sudani Kusini. Na yatashirikisha wajasiriamali zaidi ya 1000 kutoka nchi wanachama. Faida za maonyesho haya kwetu sisi wananchi ni nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kuweza kutambua maeneo ya biashara mpya za wajasiriamali ambazo tunaweza kuzifuatilia ili kuweza kufanya biashara, kujenga ushirikiano baina ya sisi wananchi na wajasiriamali wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ambazo tuna fursa ya kuingia na kufanya biashara bila ya vikwazo, kupata mwanga wa kuweza kufanya maamuzi sahihi ni biashara zipi zinaweza kusaidia kukuza soko letu. Wafanyabiashara wa Zanzibar kwa upande wao, hii ni fursa ya pekee kujitangaza na kuonyesha bidhaa zao ambazo hazipatikani katika nchi nyingine. Ndugu wananchi na wajasiriamali, tokea kuanza kwa maonyesho haya, wajasiriamali wa Zanzibar wamekuwa wakishiriki kwa wingi katika nchi ambazo hufanyika maonyesho haya. Hivyo natoa wito kwa wakuu wa taasisi zinazojishughulisha na maendeleo ya wajasiriamali, wafanyabiashara na wajasiriamali wa Unguja na Pemba kushiriki kwa wingi katika maonyesho hayo ili kupata fursa ya kuonyesha bidhaa mbalimbali wanazozitengeneza na kujitafutia masoko. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.